Ndemla amesambaza upendo pembeni huko kwa Miraj Athuman, weka cross nyingine ndani huko kwenda kuipitia Francis Kahata Nyambura. Guu kijiko amekwenda kuchukua mali na kuweka kwa Gadiel Michael Kamagi. Said Hamis Juma Ndemla kupiga si ajabu. Ndemla bado nafasi, iliweka mpira mwingine ndani huku kamba. Anaitwa Gadiel Michael Kamagi Mbaga, kitambaa cha unahodha kikiwa kwenye mkono wake wa kushoto, mguu wake ukiweka mpira kambani kuitanguliza Simba. Katika vitu ambavyo si vya ajabu ni kumshuhudia Said Hamis Juma Ndemla akipiga, lakini vya kushangaza ni kumkuta Gadiel Michael akiwa kwenye eneo la goli na kuweka mpira kambani mapema sana, dakika ya 4 ya mchezo, mnyama Simba anatangulia. Kameta Francis Kahata kwa Chris Mutshimba Mugalu, muite Kope Animal. Chris Kope Mutshimba Mugalu anawachapa bakora ya pili Majimaji. Kama mlikuja nayo kwenye ndoo, mitaa ya Msimbazi yanauzwa kwenye chupa ya maji. Chris Mutshimba Mugalu alikwenda kumtabisha mlinda mlango Mpuji Jafar na kwenda kuiandikia bao la pili. Maji maji, mafuta kidumu, safari ya Dar Songea. Majimaji Football Club, mpira ndio umechezwa. Said Ndemla amekwenda kuzuia njiani ule mpira Mfaume Abdallah, na ni kona kwa Simba. Said Ndemla ameshajaribu, hii ni mara ya tatu, imetengwa kwa Francis Kahata, anaikiwa tena Rally Bwalya ananyunyiza ndani huko, bao la tatu akiandika Simba. Sasa jeuri ya mashabiki wa Simba inarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Angalia namna ambavyo ulivyopigwa kiufundi mpira. Ulianza fupi Simba, Francis Kahata Nyambura akaitenga kwa left foot magician. Wow, what a header kutoka kwa mlinzi wakati Ibrahim Ame Mohamed. Maji waliokuja nayo Majimaji yanakuwa mepesi mno kwa mnyama Simba kuvuka. Bao la tatu akiandika mnyama Simba kupitia leta mzaha ule. Miquissone ameuchukua mpira sasa. Luis Jose Miquissone Konde Boy ameshamfungisha mtu tena huku, analala tena Luis Miquissone kwa MK14 sasa. Meddie Kagere MK14, huu ni mzigo mzito sana kwa wana Lizombe, wanaubeba kwa mgongo gani? Mzigo wa mabingwa watetezi Simba unakuwa mzito kwa wana Lizombe. Walifanya mzaha. Luis Jose Miquissone Konde Boy alichokifanya ni kuambia Majimaji wasome jezi yake nambari 11 mgongoni, akatenga pasi kwa MK14, akaja mlinda mlango akamwambia, kaka, wewe ni sawa sawa na kikombe cha maji kwenye pipa la maziwa, hauna athari yoyote. Akiandika bao la 4 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni So, katika dua zako usisahau kumwombea mlinzi anayekutana na Luis Jose Miquissone, anakuwa na wakati mgumu mno. Uchu. Konde Boy Luis Miquissone umekataa, umekubali kwa mara ya pili. MK14 kwa Luis Jose. Luis Jose Konde Boy Miquissone, bao la tano kwa Simba. Wamebakisha moja kuvunja rekodi ama kufikia rekodi ya AFC. Angalia kazi alifanya Konde Boy Luis Miquissone kwa mara ya pili akafanikiwa. Pasi ya MK14 ikaenda kudokolewa kwa mguu wa kushoto. Huyo ndio Konde Boy, puliza kama inachoma, kama anakufa kwa asali, kwa nini umpe sumu? Kirahisi sana akaenda kuweka mpira ule kambani. Konde Boy Luis Jose Miquissone, kazi ambayo ameifanya mwenyewe, anakwenda kuimalizia kwa mguu wa kushoto.